Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika MCL Magazetini na kukuletea udondozi wa magazeti ni mimi Juliet Kulangwa. Tunaanza na gazeti letu la Mwananchi asubuhi hii. Katika gazeti la Mwananchi asubuhi hii inamhusu Waziri Mkuu ambaye tunaambiwa amemwagia sifa Rais Magufuli. Katika habari hii Waziri Mkuu anausifu uongozi wa Rais Magufuli katika kipindi cha miaka mitatu ambayo ameongoza tangu alipochaguliwa. Ni kitu gani basi amekiainisha katika sifa hizo? Unaweza kukifahamu utakaposoma gazeti la Mwananchi asubuhi hii. Nyingine kubwa katika gazeti letu inahusiana na kesi za uhamiaji ambazo kuna baadhi ya Watanzania wanaojua kuhusu uraia, kama unafahamu Nondo, Kakobe wamekuwa wakihojiwa. Sasa inaonekana ngoma ngumu. Ni nini? Ni kwa nini kesi hizi zinaendelea kusuasua? Basi ukisoma Mwananchi utajua ni kipi kinajiri nyuma ya pazia kuhusiana na kesi za watu hao. Habari nyingine inamuhusu binti wa miaka 20 Sonia Fanuel ambaye tunaambiwa amekutwa na funguo bandia 154. Amekamatwa katika mazingira gani binti huyu mdogo kabisa? Ukisoma Mwananchi utaifahamu kwa undani habari hiyo. Lakini leo ni Jumamosi, kama kawaida siku ya Jumamosi inakuwa ni pia ni siku ya vitu laini. Katika gazeti letu tuna jarida la burudani ambalo linaitwa Starehe. Ndani ya Starehe kuna habari tofauti tofauti zinazohusiana na masuala ya burudani. Moja inamhusu mtoto wa marehemu Banza Stone ambaye tumefanya nao mahojiano. Ukitaka kufahamu kuhusu mtoto huyo unaweza kusoma gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna makala nyingi na uchambuzi kuhusiana na Miss Tanzania ambayo imemalizika mwishoni mwa wiki. Ukisoma Mwananchi utapata burudani. Tukiachana na gazeti la Mwananchi tuje katika gazeti dada The Citizen. Katika gazeti dada Citizen habari kubwa inahusiana na uzazi wa mpango. Kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na uzazi wa mpango hasa baada ya kauli ya Rais Magufuli. Sasa wizara imetoa ufafanuzi kuhusiana na uzazi wa mpango. Unataka kujua ni kitu gani, ni msimamo upi wa serikali kuhusiana na uzazi wa mpango? Ukisoma gazeti la Citizen asubuhi hii utafahamu ni nini serikali inazungumza. Kumekuwa pia kuna vuta ni kuvute kuhusiana na shambulizi la kumzuru Tundu Lissu. Ni nani wa kulaumiwa katika hilo? Kuna uchambuzi umefanyika kuhusiana na shambulizi la Tundu Lissu. The Citizen pia kuna makala za familia Jumamosi ya leo, na moja inakuletea kuhusu njia panda ambayo wanakuwa wapo wanawake wajawazito wanaofanya kazi. Mama anapokuwa mjamzito na ana kazi ya kuifanya anakuwa kwenye njia panda. Sasa ni njia panda ipi na namna gani anaweza kuikabili? Ukisoma Citizen asubuhi hii utafahamu kwa undani. Lakini kwa Citizen michezo wanatuambia Azam wamepanda kileleni na Simba wanasaka kuiangusha Ndanda FC. Yote hayo yako katika gazeti la Citizen asubuhi hii. Tukiachana na gazeti hilo la Kiingereza turudi kwenye michezo ambayo tunakutana na gazeti letu jingine la Mwanaspoti. Mwanaspoti habari yao kubwa leo wanatuambia Simba inafichua siri za Mo. Siri gani hizo? Zipo kwenye Mwanaspoti ambazo Simba wamezifichua. Nyingine katika Mwanaspoti asubuhi hii tunaambiwa ukimwona Hans Poppe tu umejaa. Ukimwona Hans Poppe umeuaga umaskini. Unataka kufahamu hiyo ni ikoje? Basi ukisoma Mwanaspoti utajua ni kwa namna gani unaweza kuwa tajiri kwa muda mfupi kwa kumuona tu Hans Poppe. Na nyingine inamhusu Mwakinyo. Hatuwezi kuacha kumzungumzia Mwakinyo, lakini Mwanaspoti anakuambia Mwakinyo bungeni kama mlivyosikia. Hayo ni kwa kifupi tu katika magazeti yetu matatu leo, Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini habari nyingi za kina zilizochambuliwa, zilizoandikwa na waandishi mahiri, unaweza kukamata magazeti yako matatu asubuhi hii. Ni mimi Juliet Kulangwa nakutakia utazamaji mwema wa MCL Digital. Asanteni.